Yes, mwanamichezo uhali gani? Ni kujulie hali kokote uliko. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Hii ni Ayoma TV. Naam, karibu sana ndani ya kurasa zetu pendwa, ndani ya Ayoma Media, YouTube, Ayoma TV, ndani ya Instagram. Mimi ni mwanamichezo mwenzio ambaye huwa na kupitisha kwenye kurasa tofauti tofauti tukiangazia michezo medani za kitaifa na kimataifa. Naam, kwa wakati huu mara baada ya ukaribisho mzuri, tuna tukamwangazie nyota gwiji wa soka duniani ambaye pia amepata ukaribisho mzuri na mkubwa ndani ya bara la Asia. Huyu si mwingine, namzungumzia Mportugize, Mportugali huyu wanamuita Cristiano Ronaldo, kapteni fantastic wa taifa hilo adhimu la Kireno. Yes, ambaye yeye kwa hivi sasa tunafahamu kwamba amesajiliwa ndani ya klabu ya Al Nassr na anataraji kuanza kuitumikia timu yake hiyo mpya mara baada ya kuvunjika kwa mkataba wao baina yake yeye na Manchester United. Mara baada ya kufanyiwa sherehe kubwa ya ukaribisho ndani ya uwanja wa Marsu Park huko ndani ya Saudia, Cristiano Ronaldo wengi wamekuwa wakimsubiri kumuona, mashabiki wengi wa soka wamekuwa na hamu naye kweli kweli kuweza kumuona kwa mara ya kwanza akitumikia timu yake hiyo dhidi ya Al Tai, ambayo huu ndio utakuwa mchezo wa kwanza kwa Cristiano Ronaldo kuweza kushuhudia ama kutumikia akiwa pamoja na timu yake. Lakini bahati mbaya Ronaldo hataweza kushiriki kwenye mchezo huo, hataweza kucheza, na hii ni kufuatia kufungiwa kwake akiitumikia adhabu ambayo aliipata ndani ya Uingereza. Adhabu hii ni kutokana na shirikisho la soka humo ndani ya Uingereza, FA ya Uingereza, ambayo ilimfungia Cristiano Ronaldo kucheza mechi mbili, kwamba atakuwa nje ya uwanja kwa mechi mbili akitumikia adhabu mara baada ya kumfanyia ghasia shabiki kwa kumpora na kumvunjia simu yake. Na hii kumbuka, ilikuwa ni mchezo baina ya Everton dhidi ya Manchester United. Everton akiweza kuisumbua kwelikweli Manchester United. Ronaldo mara baada ya kutoka nje ya kiwanja aliweza kufanya tukio hilo la kupora na kuiharibu simu ya shabiki huyo wa soka ambaye alitokeza uwanjani kuweza kushuhudia mchezo huo. Sasa shirikisho la soka nchini Uingereza lilikaa chini na kupitia tena tukio lile ambalo Ronaldo alilifanya, na wakaangalia ni kwa namna gani wanaweza wakatenda haki kwa pande zote mbili, wakagundua kwamba Cristiano Ronaldo alikuwa kwenye hatia kwa kufanya tukio hilo. Akiwa anaichezea Manchester United, mshambuliaji huyo alipewa marufuku ya mechi mbili kwa kurusha na kuivunja simu ya shabiki mnamo Oktoba 9 baada wakiwa kwenye mchezo dhidi ya Everton. Sasa kusimamishwa kwake kulithibitishwa na FA mnamo tarehe 23 Novemba. Wakati huo Ronaldo alikuwa tayari amemaliza mkataba wake na Manchester United. Tunakumbuka mara baada ya interview ya Ronaldo na Piers Morgan kuliweza kuibuka mengi, na hivyo Manchester wakakaa kitako kumalizana na nyota huyo raia wa Kireno. Kulingana na ripoti kutoka Uingereza, Al Nassr tayari wao wameuza tiketi 28,000, tayari wameshakwisha kuziuza, na hii tunazungumzia hapa ni full house, yani hapaingiliki hapapitiki, uwanja umejaa kwelikweli. Na hizi ni tiketi za mchezo wa Al Nassr wenyewe dhidi ya Al Tai kwenye uwanja wa Marsu Park, na zote zilikuwa tayari kwa mashabiki walikuwa tayari wamepata tiketi zao kwenda kuianza safari ya Cristiano Ronaldo akimshuhudia kwa mara ya kwanza. Lakini FIFA kwa kanuni zao zinamaanisha kwamba kusimamishwa kwa Ronaldo kutokana na aina hiyo ya kosa la kinidhamu kutaweza kusababishwa yeye kufungiwa kucheza kweli hizo mechi ambazo amefungiwa bila kujali amehamia kwenye ligi ipi ama ligi iliyopo chini ya shirikisho lipi la soka. Ina maana hata Ronaldo angekuja kucheza Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo ama kokote pale, angeweza kukutana na kifungo hiki, kwa sababu adhabu zinazotokana na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA huwa zinahamia kwenye sehemu yoyote ya mashirikisho lolote la soka, kwa maana mashirikisho yote ya soka yako chini ya FIFA. Hivyo ndivyo ambavyo sakata la Ronaldo limekaa, na hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wa klabu ya Al Nassr wamekuwa disappointed.
Baada ya kuona kununua tiketi kwao kwingi kuweza kumshuhudia nyota huyu wa Kireno hakutaweza kufua dafu, kwa maana Ronaldo atakuwa nje ya uwanja. Mimi ni Super Diego ambaye nimekuletea updates hizi ndani ya Ayoma TV. Ni Ayoma TV pekee ambayo inakupatia habari makini na yakinifu za kimichezo na updates kama hizi za kimichezo. Shukrani, naendelea kusalia nasi ndani ya Ayoma Media.